Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote wanaotazama, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru kwa kuwepo katika mkutano huu ambao nitawasilisha taarifa ya maendeleo ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari katika kipindi cha miaka 4, kama alivyoeleza mkurugenzi, cha utendaji kazi pamoja na shughuli zote za Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania, kwanza nianze kwa kusema kwamba Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA, ilianzishwa kwa sheria ya bandari namba 17 ya mwaka 2004 ambayo imerekebishwa mara kadhaa na kupewa majukumu yafuatayo. Jukumu la kwanza ni kuendeleza bandari. Jukumu la pili ni kuendesha shughuli za bandari. Jukumu la tatu ni kutangaza bandari kimasoko, lakini pia kusimamia ulinzi na usalama wa bandari. Na mwisho ni kusimamia na kuishirikisha sekta binafsi katika uendelezaji na uendeshaji wa shughuli za bandari Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kwa sasa TPA inasimamia bandari 131 zilizoko katika bahari ya Hindi, lakini pia na katika maziwa makuu. Kati ya bandari hizo, bandari 32 zipo katika bahari ya Hindi na bandari 99 zipo katika maziwa makuu, kimaanisha kwamba Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa. Ndugu waandishi wa habari, ili kurahisisha biashara yetu ya bandari, TPA pia imefungua ofisi katika nchi zisizo na bahari. Nchi hizo ni kama zifuatazo. Tuna ofisi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Lubumbashi ambayo ilifunguliwa mwaka 2014. Tuna ofisi katika nchi ya Zambia ambayo imefunguliwa mwaka 2015. Tuna ofisi katika nchi ya Burundi iliyofunguliwa mwaka 2017. Tuna ofisi katika nchi ya Rwanda na yenyewe imefunguliwa mwaka 2017. Lakini tuna ofisi katika nchi ya Uganda ambayo imefunguliwa mwaka 2022. Tuna ofisi tena katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Kolwezi imefunguliwa mwaka 2023. Tuna ofisi katika nchi ya Malawi imefunguliwa mwaka 2023. Tuna ofisi pia katika nchi ya Zimbabwe ambayo imefunguliwa mwaka 2023. Ndugu waandishi wa habari, tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani, hali ya utendaji kazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ni TPA imeboreka kama ambavyo nitaeleza. Nikianza na jumla ya shehena ambayo imehudumiwa. Katika kipindi hiki, jumla ya shehena ambayo imehudumiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari imekuwa ikiongezeka kwa wastani wa asilimia 15.23 kwa mwaka kutoka tani milioni 20.78 kwa mwaka 21/22 mpaka tani milioni 27.55 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Aidha, jumla ya shehena iliyohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa imeongezeka kwa wastani wa asilimia 13.38 kutoka tani milioni 18.67 kwa mwaka 2021/22 mpaka tani milioni 23.98 kwa mwaka 2023/2024. Ongezeko hili la shehena sasa limetokea baada ya serikali ya awamu ya sita kukamilisha miradi mbalimbali ya ujenzi na maboresho ya miundombinu ya bandari nchini, ikiwa ni pamoja na kukamilisha kwa mradi mkubwa kabisa wa uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam ambao unaitwa Dar es Salaam Maritime Gateway Project, ambao umewezesha kuanza kupokea meli kubwa ambazo zina shehena kubwa zaidi ambazo hapo kabla zilikuwa zinashindwa kuja katika bandari ya Dar es Salaam kabla maboresho haya hayajafanyika. Nikienda sasa kwa upande wa shehena ya makasha. Shehena ya makasha ndio ambayo shehena ya makontena. Jumla ya shehena ya makasha iliyohudumiwa imeongezeka kwa wastani wa asilimia 12.9 kutoka makasha 823,404 kwa mwaka 21/22 mpaka makasha milioni 1,050,400 86 kwa mwaka 2023/24. Kumbukwe kwamba hatukuwa tumewahi kutimiza makasha milioni 1 kuyahudumia toka bandari imeanza kutoa huduma, lakini kwa mwaka huo 23/24 sasa tumevuka hiyo na tumefikisha kontena 1,050,486. Aidha, jumla ya makasha yaliyohudumiwa katika bandari ya Dar es Salaam imeongezeka kwa wastani wa asilimia 10.7 kwa mwaka kutoka makasha 816,368 kwa mwaka wa fedha 2021/2022 hadi makasha 998,872 kwa mwaka 2023/2024. Ongezeko la makasha katika bandari ya Dar es Salaam linatokana na maboresho ya uendeshaji wa vitengo vya makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuviweka chini ya sekta binafsi. Tunafahamu kampuni ya DP World pamoja na kampuni nyingine ya Tanzania East Africa Gateway Terminal ambazo zimewekeza na kufunga mitambo ya kisasa ya kuhudumia shehena pamoja na mifumo ya kisasa ya TEHAMA ya uingizaji na uondoshaji wa makasha bandarini. Sehemu ya tatu ni shehena ya masoko ya nchi jirani. Ndugu waandishi wa habari, jumla ya shehena ya nchi jirani inayohudumiwa kupitia bandari ya Dar es Salaam imeongezeka kwa wastani wa asilimia 8.5 kwa mwaka. Huu ni mzigo umeita mzigo wa transit kutoka tani milioni 7.8 kwa mwaka wa fedha 2021/2022 mpaka tani milioni 9.2 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Ongezeko hili pia la shehena ya nchi jirani limetokana na kuongezeka kwa ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuhudumia shehena hiyo na hivyo kuwavutia wafanyabiashara wengi kutoka nchi jirani kutumia bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia sehemu ya mzigo huo imechangiwa na kuanza kutumika kwa bandari ya Tanga katika kuhudumia mzigo huo wa transit. Mwenendo wa mapato. Kwa upande wa mapato ya TPA yameongezeka kutoka shilingi trilioni 1.1 kwa mwaka 2021/2022 mpaka trilioni 1.475 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Aidha, kwa mwaka wa fedha wa 2022/23 mchango wa bandari katika mchango wa sekta ya bandari ulikuwa ni shilingi trilioni 10.8 sawa na asilimia 7.3 ya pato la taifa lililokuwa shilingi trilioni 148.3. Hapa tunaposema kwamba mchango wa sekta ya bandari ni mapato yanayohusisha taasisi zote zinazokusanya fedha kutokana na shughuli za kibandari. Ongezeko hili limetokana na moja, mapato ya matumizi ya bandari wharf charges kuongezeka kutokana na ongezeko la shehena iliyohudumiwa bandarini kama ambavyo nimeitaja mwanzoni, lakini mapato ya kuhudumia meli, hizi zinaitwa marine charges, ambayo yameongezeka kutokana na kuongezeka kwa meli na ongezeko la idadi kubwa ya meli pamoja na ukubwa wa meli. Meli zinapokuja pia zinahudumiwa na zenyewe zinalipia. Lakini tatu ni mapato ya mrabaha kwa tani au kasha linalohudumiwa na kampuni za DP World na ile ya Tanzania East Africa Gateway Terminal pamoja na tozo za pango, yani lease rent ya maeneo ya bandari inayolipwa na kampuni hizo kwenda serikalini kupitia TPA. Utendaji kazi wa kipindi cha Julai hadi Disemba 2024. Kumbuke kwamba nimekuwa nikiongelea kuanzia 2021 2022 mpaka mwaka 2023 Julai 2024. Katika kipindi cha miezi sita kuanzia Julai mpaka Disemba 2024, jumla ya shehena ambazo zimehudumiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ni tani milioni 15.49 ambayo imezidi lengo lililokuwa limewekwa la tani milioni 14.60 kwa asilimia 6.1. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 11.1 ikilinganishwa na tani milioni 13.94 zilizohudumiwa kipindi kama hiki cha miezi sita kuanzia Julai mpaka Disemba 2023. Aidha, jumla ya shehena ya makasha iliyohudumiwa na bandari za TPA ni makasha 565,000 ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 4.9 ikilinganishwa na makasha 539,013 iliyohudumiwa katika kipindi kama hiki kwa mwaka uliopita wa Julai mpaka Disemba 2023.
Ndugu waandishi wa habari, pamoja na utendaji kazi mzuri ambao nimeuainisha hapo juu, bado sekta ndogo ya bandari inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikipelekea kuwepo kwa malalamiko, lakini hizo zinatokana na uchache wa gati zinazoweza kukidhi ongezeko la idadi na ukubwa wa meli. Kumbukwe kwamba bandari yetu kubwa ni bandari ya Dar es Salaam ambayo mpaka sasa inazo gati 12 za mizigo ya kawaida pamoja na makasha pamoja na gati 3 za mzigo wa mafuta. Pili ni uchakavu wa miundombinu ya bandari isiyokidhi mahitaji ya meli za kisasa, ufinyu wa maeneo ya kuhudumia na kuhifadhi shehena, ukosefu wa rasilimali fedha kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu, miundombinu wezeshi yani barabara na reli isiyokidhi mahitaji ya ukuaji wa shehena. Meli nyingi zimeamua kwenda katika bandari shindani kutokana na changamoto za muda wa huduma na ufanisi, na hiyo inatokana na uchache wa miundombinu ambayo nimehitaji hapo mwanzoni. Lakini pia ukosefu wa meli na vyombo vya kisasa vya usafiri wa maji hasa kwenye maziwa, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri operesheni zetu katika bandari zetu za maziwa, hasa kuongezeka maji katika maziwa yetu makubwa. Ndugu waandishi wa habari, katika kukabiliana na changamoto nilizoziainisha, serikali ya awamu ya sita kupitia TPA imefanya na inaendelea kufanya yafuatayo. La kwanza, ununuzi wa mitambo. Hadi kufikia Februari 2025, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari imenunua na imepokea vitendea kazi kama vifuatavyo: reach stackers, pilot boats, cranes, forklifts kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam, bandari za maziwa kama Victoria na Kigoma, lakini kreni 5 za kisasa zinazohudumia mzigo kutoka kwenye meli mpaka nchi kavu katika bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara. Lakini kreni nyingine 2 za kisasa na zenyewe zinategemewa kupokea mwezi Juni mwaka 2025. Lakini pia tumenunua boti za kuongoza meli 6 kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, na boti 2 za ukaguzi kwa ajili ya bandari za Ziwa Nyasa na Tanganyika. Lakini hatua ya pili ambayo imechukuliwa ni uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kukamilika kwa mradi wa gati namba 1 mpaka 7 kufikia kuwa na kina cha mita 14.5 na ujenzi wa gati maalum kwa ajili ya mzigo wa magari imepelekea kuboreka kwa huduma zinazotolewa na TPA katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini jingine ni kukamilika kwa mradi wa kuongeza kina na kupanua lango la kuingilia na kugeuzia meli katika bandari ya Dar es Salaam kufikia kina cha mita 15.5. Lakini pia kukamilika kwa ukarabati na upanuzi wa barabara ya bandari. Hii ni barabara ambayo inaitwa ya Mivinjeni yenye urefu wa kilomita 1.3. Lakini pia kukamilika kwa mradi wa uwekaji wa mifumo ya umeme katika bandari ya Dar es Salaam 33 kV ambayo inawezesha sasa kuiendesha ile mitambo mikubwa ya kisasa ya kuhudumia mzigo ambayo nimehitaji awali. Lakini pia kuanza kwa mradi mkubwa wa ujenzi wa matanki 17 ya kupokelea mafuta ambao kwa sasa umefika asilimia 13. Nyingine ni ujenzi wa bandari kavu ya Kwala mkoani Pwani. Ndugu waandishi wa habari, mradi huu umekamilika kwa kiasi cha hekta 5 ambapo imewekwa sakafu ngumu na mfumo wa mifereji ya maji katika bandari kavu ya Kwala. Lakini pia kukamilika kwa mradi wa kusanifu na kujenga barabara ya Vigwaza mpaka bandari hiyo ya Kwala yenye urefu wa kilomita 15.5. Kwa sasa bandari ya Kwala imeunganishwa na barabara kuu itokayo Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Uboreshaji wa bandari ya Tanga. Ndugu waandishi wa habari, hiyo ni hatua nyingine ambayo imechukuliwa ambapo kukamilika kwa awamu ya kwanza ya mradi wa kuongeza kina kutoka kina cha maji mita 3 mpaka mita 13 na upanuzi wa lango la kuingilia na kugeuzia meli, ambapo kazi ya kuongeza kina, kupanua lango la kuingilia na kugeuzia meli pamoja na ununuzi wa mitambo ya kuhudumia meli na shehena, ambapo mpaka sasa mitambo 16 imepokelewa na kuiboresha bandari ya Tanga, ambapo sasa imeacha kutoa huduma ambazo zilikuwa zinahusisha kufanya kazi mara mbili kutokana na kuwa na kina kidogo ambacho kilikuwa kinashindwa kufikiwa na meli kubwa. Lakini pia kukamilika kwa ujenzi wa gati mbili zenye urefu wa mita 450 katika bandari ya Tanga kumepelekea pia kuongeza uwezo wa bandari ya Tanga katika kuhudumia shehena na kuisaidia pia bandari yetu kuu ya Dar es Salaam. Hatua nyingine ni upanuzi wa bandari ya Mtwara. Kukamilika kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa gati moja lenye urefu wa mita 300 katika bandari ya Mtwara pamoja na ukarabati wa yadi ya kuhudumia shehena na ujenzi wa kipande cha barabara kinachounganisha gati jipya na barabara kuu inayotoa mzigo katika bandari ya Mtwara, pia na lenyewe limepelekea kuongeza uwezo wa bandari ya Mtwara katika kuhudumia mzigo. Lakini kwa sasa tumeanza ujenzi wa bandari mpya ya Kisiwa Mgao ambayo ni maalum kwa kuhudumia shehena chafu, tunasema dirty cargo, kama vile makaa ya mawe na simenti, ambapo mkandarasi amekabidhiwa eneo la mradi na ameanza kazi tarehe 7 Januari 2025 na anaendelea na shughuli za ujenzi. Kwa upande wa maziwa, uboreshaji wa bandari zilizopo katika ziwa Tanganyika, TPA imeendelea kutekeleza kwa mradi, imeendelea na kukamilisha utekelezaji wa mradi wa usanifu na ujenzi wa ofisi ya meneja, jengo la abiria na gati la mizigo katika bandari ya Kibirizi na Ujiji, ambapo kwa sasa umekamilika kwa asilimia 95. Lakini pia kukamilika kwa mradi wa usanifu na ujenzi wa gati katika bandari ya Lagosa na yenyewe ipo katika ziwa Tanganyika, ambapo kwa sasa imekamilika kwa asilimia 99. Lakini jingine ni kuanza kutumika kwa mradi wa usanifu na ujenzi wa bandari ya Karema na yenyewe pia ipo katika ziwa Tanganyika. Kwa upande wa ziwa Victoria, TPA imekamilisha uboreshaji wa bandari mbalimbali kupitia ujenzi wa gati, majengo ya utawala na abiria na maghala ya kuhifadhia mizigo katika bandari za Magarini, Nyamirembe, Bukoba na Kemondo Bay ambayo na yenyewe inakaribia kukamilika. Lakini pia kuanza kwa mradi wa uboreshaji wa bandari za ziwa Victoria katika bandari ya Kemondo ambayo imefika asilimia 99, bandari ya Bukoba ambayo imefika asilimia 88 na bandari ya Mwanza Kaskazini ambapo ujenzi wake umefika asilimia 58. Kwa upande wa Ziwa Nyasa, kukamilika na kuanza kutumika kwa mradi wa ujenzi wa gati, yani ramp, na sakafu ngumu katika bandari ya Ndumbi, hii ni kule Ziwa Nyasa, lakini pia kuanza ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay na utekelezaji wake mpaka sasa umefika asilimia 20. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alifungua ujenzi wa bandari hii ya Mbamba Bay ambayo tunategemea itakuwa bandari kuu katika Ziwa Nyasa na ambayo itatusaidia kufanya biashara na nchi ya Malawi. Hatua nyingine ambazo zimechukuliwa ni usimikaji wa flow meter, na zile mashine za kupimia mafuta, ambapo TPA imefanya maboresho ya mifumo yake ya kupima mafuta yanayoshushwa kutoka melini kwa kusimikwa kwa flow meter mpya katika bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Kazi hii imekamilika na mashine hizi zinatumika. Lakini jingine ni ujenzi wa maeneo mapya ya kutolea huduma za kibandari. Serikali kupitia TPA imeendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha uwezo na ufanisi wa utoaji huduma za kibandari unaimarika zaidi kwa kujenga bandari mpya zenye vifaa vya kisasa, ikiwemo kuanza kukamilika kwa mkataba na kuanza kwa hatua za usanifu za ujenzi wa gati ya mita 500 katika bandari ya Dar es Salaam, lakini pia ujenzi wa gati jipya la kuhudumia mafuta ambapo kwa sasa tunakamilisha mchakato wa manunuzi, lakini pia uendelezwaji wa eneo la EPZA Kurasini ambalo hili lilitwaliwa na TPA ili kuweza kutumika kuhudumia shehena ya mzigo ambao unashushwa katika bandari ya Dar es Salaam. Hii tunategemea itaiongezea bandari ya Dar es Salaam uwezo wa kuhudumia mzigo zaidi. Lakini pia uendelezaji wa bandari za Kigoma, Tanga na bandari kavu na maeneo mengine nchini kulingana na uhitaji wa soko. Ndugu waandishi wa habari, serikali kupitia TPA iliingia mkataba wa ushirikishaji na usimamizi wa sekta binafsi kwa ajili ya kuendesha bandari ya Dar es Salaam ili kuongeza ufanisi katika bandari hii. Ikumbukwe mwanzoni nimekuwa nikiongelea ujenzi wa maeneo mbalimbali. Hapa tunakuja kwenye shughuli za uendeshaji kazi yenyewe.
Shughuli za uendeshaji wa kitengo namba 1 cha bandari ya Dar es Salaam. Shughuli za kitengo hiki zilianza kukabidhiwa kwa awamu kwa kampuni ya DP World toka mwezi Aprili mwaka 2024. Kampuni ya DP World imeendelea na utekelezaji wa mpango wa uwekezaji ambao unakusudiwa kugharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 250 sawa na shilingi bilioni 675 kwa kipindi cha awali cha mkataba cha miaka 5. Hadi sasa kampuni ya DP World imefanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya uendeshaji ili kuboresha na kuongeza ufanisi wa huduma za bandari, ambapo lilikuwa ni dhumuni kuu la kuingiwa kwa mkataba huo kama ilivyoelezwa hapo awali. Uwekezaji ambao umeshakwisha fanyika ni wa shilingi bilioni 214 ambao umefanywa katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni ununuaji na usimikaji wa kreni za kisasa. Hizi ni mitambo ambayo inaitwa Ship to Shore Gantry Crane za kuhudumia shehena ya makasha ambayo imegharimu shilingi bilioni 115.8. Ununuzi na usimikaji wa mitambo 8 inayotambulika kama Rubber Tired Gantry Crane. Kumbuka katika kipindi chote cha uendeshaji wa bandari tulikuwa tuna mitambo miwili tu hii ya RTG, lakini wao wamekwisha kuwekeza mitambo 8 katika gati namba 1 la makasha katika bandari ya Dar es Salaam ambapo imegharimu shilingi bilioni 96. Lakini ununuzi wa vifaa vingine kama terminal tractor 20 ambazo zinatumika kuhamisha na kusafirisha makontena kutoka eneo moja la bandari kwenda jingine, lakini pia trailer 31 ambazo pia zinatumika kwa kazi hiyo hiyo ambavyo vimegharimu bilioni 13.32. Lakini pia kusanifu na kusimika mfumo wa kisasa wa TEHAMA wa kuhudumia shehena ambapo kitaalamu hujulikana kama Terminal Operating System, ambayo ni mahususi kwa kuhudumia na kuiendesha bandari hasa katika hizo shughuli za kibandari ambapo umegharimu bilioni 3.6. Kwa upande wa kitengo namba 2 cha bandari ya Dar es Salaam, katika kuhakikisha bandari ya Dar es Salaam inafanya kazi kwa ufanisi na tija, serikali kupitia TPA pia iliingia mikataba ya ushirikishaji wa sekta binafsi kwa ajili ya kuendesha kitengo namba 2 cha bandari ya Dar es Salaam ambacho ni kitengo kile cha makasha kwa kampuni ya East Africa Gateway Terminal Limited mwezi Julai 2024. Utekelezaji wa mpango wa uwekezaji katika eneo hilo. Kampuni hiyo ya Tanzania East Africa Gateway Limited inaendelea na utekelezaji wa mpango wa uwekezaji ambao unakusudiwa kugharimu shilingi za Kimarekani, fedha za Kimarekani dola milioni 495 sawa na trilioni 1.337 kwa kipindi cha awali cha mkataba, na mpango huo umeainisha vipaumbele vifuatavyo. Kwanza, kipindi cha mwanzo cha mkataba miaka miwili wanategemea kuwekeza dola za Kimarekani milioni 252 sawa na shilingi bilioni 410 za Kitanzania kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu na maeneo ya kuhifadhia makasha ya gati namba 8 mpaka 11. Ikumbukwe kwamba kwa upande wa mradi wa DMGP niliotaja awali uliboresha gati namba 1 mpaka 7. Kwa hiyo hawa wataanza kuboresha gati namba 8 mpaka 11. Lakini pia wataongeza gati kwa kiwango cha mita 100, watafanya ununuzi wa mitambo mipya, usanifu na usimikaji wa mifumo ya kisasa ya TEHAMA, ukarabati na maboresho ya karakana ya mitambo pamoja na maboresho ya kuendeleza maeneo mbalimbali ya kuhifadhi makasha ili kuongeza uwezo wa gati namba 8 mpaka 11 katika kuhudumia makasha. Katika kipindi cha miaka 3 mpaka 7, kampuni hii inategemea kuwekeza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 122 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 329.4 kwa ajili ya ununuzi wa mitambo itakayobadilisha ile ambayo imeisha muda wake, ambapo ni pamoja na rubber tired gantry crane, quay cranes, reach stackers pamoja na empty handlers. Hii ni mitambo ambayo inatumika katika shughuli za kibandari. Lakini katika kipindi kirefu cha miaka 8 mpaka 30 inategemewa kuwekezwa kwa awamu mbalimbali dola za Kimarekani milioni 221 sawa na shilingi bilioni 596.7 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu pamoja na mifumo ya TEHAMA ya ulinzi, ununuzi wa mitambo itakayobadilisha ile ambayo itakuwa imekwisha muda wake, pamoja na kununua mitambo mbalimbali kama RTG, SSG pamoja na empty handlers ambazo pia nimezitaja hapo awali. Ndugu waandishi wa habari, Nitaelezea manufaa mahususi yanayotokana na ushirikishwaji wa sekta binafsi katika bandari ya Dar es Salaam, mahususi nikimaanisha nikiacha ile multiplier effect. Kwanza ni ongezeko la makasha. Katika kipindi cha mwezi Mei 2024 mpaka Disemba 2024, kampuni hizi kwa pamoja ziliweza kuhudumia makasha 1,036,818 kutoka makasha 881,491, na hiyo ni kati ya mwezi Mei 2023 na Disemba 2024, ambapo ni sawa na ongezeko la asilimia 38. Meli za makasha kuingia na kufungwa moja kwa moja. Ikumbukwe kwamba mwezi Disemba 2023 tulikuwa tuna msongamano mkubwa sana wa meli ambapo tulifikia kuwa na meli zaidi ya 45 zinazosubiri kuingia katika bandari ya Dar es Salaam, kitu ambacho hakikutokea katika mwezi Disemba 2024. Na hiyo ilitokana na huduma ambazo ziliimarishwa katika kuhudumia shehena hizo zinazotoka kwa hawa wawekezaji wawili. Meli za makasha zilizohudumiwa katika kitengo namba 1 kinachoendeshwa na kampuni ya DP World hazisubiri tena nangani, kwamba meli sasa ikifika inaingia moja kwa moja kwenye gati. Mafanikio haya yamechagizwa na uwekezaji wa mitambo ya kisasa na ambayo imekuwa ikitengenezwa pale inapoharibika, tofauti na zamani ambapo ilikuwa ikichukua muda mrefu, lakini pia na kuweka mifumo ya kisasa ya tehama ya kuhudumia makasha. Vyote hivyo vimepelekea kuongezeka kwa ufanisi na kupunguza muda wa kukaa kwa meli pamoja na mzigo katika bandari. Ndugu waandishi wa habari, nitagusia manufaa mtambuka ya ushirikishaji wa sekta binafsi katika bandari ya Dar es Salaam. Ya kwanza ni mapato ya kodi. Kuimarika kwa ufanisi na uendeshaji wa shughuli za kibandari katika bandari ya Dar es Salaam kufuatia maboresho yaliyofanyika, lakini pia kuingia kwa waendeshaji wawili kumechagiza pia makusanyo ya mapato ya serikali hususan yanayotokana na kodi. Hali hii imepelekea Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuongeza wastani wa kukusanya mapato kwa mwezi kutoka bilioni 850 kwa mwezi katika eneo la bandari mpaka kufikia shilingi trilioni 1 kwa mwezi. Hiyo ni kati ya 2023/24 na 24/25. Pili, kupungua kwa msongamano wa meli na gharama za usafirishaji. Katika kipindi kinachoanzia Septemba 2024 mpaka Novemba 2024, kipindi ambacho ndipo msimu wa meli ambacho nimekitaja hapo awali, ambao ni peak season, meli zinazoingia nchini na kusafirisha mizigo pia kwenda nje ya nchi, muda wake wa kusubiri umepungua sana. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka mitatu, bandari ya Dar es Salaam imeweza kuhudumia shehena mbalimbali zinazosafirishwa na wafanyabiashara kwa ajili ya biashara za mwisho wa mwaka bila kuwepo kwa malalamiko ya kucheleweshwa kwa shehena. Hali kadhalika, baadhi ya makampuni ya meli yameanza kupunguza gharama za usafirishaji wa shehena kwa njia ya maji kufuatia kuondoshwa kwa muda wa kusubiri nangani kwa meli za makasha. Kwa mfano, kampuni ya meli ya MSC imeondosha kiasi cha dola 1,000 kwa kasha ambacho kilikuwa kikitozwa kama tozo ya ziada kwa mteja kwa sababu ya ucheleweshaji wa uhudumiaji wa makasha katika bandari ya Dar es Salaam. Kuondolewa kwa tozo hii kumetoa unafuu kwa watumiaji wa bandari katika usafirishaji wa shehena kupitia bandari yetu. Katika maana kwamba meli inapokuwa ikisubiri, kila mwenye mzigo anachajiwa zile gharama za kuisubirisha meli. Sasa meli zinapoanza kushusha mzigo haraka na kuondoka, makampuni haya ya meli yameondoa ile tozo ya dola 1,000, jambo ambalo linawasaidia Watanzania wote na haswa wafanyabiashara ambao wanasafirisha mizigo. Lakini pia ajira kwa wazawa kwa kampuni za uwekezaji katika kipindi cha mwezi Aprili 2024 mpaka Januari 2025, jumla ya wafanyakazi 779 wenye fani mbalimbali wamepata ajira za moja kwa moja kwenye kampuni zinazoendesha kitengo namba 1 na kitengo namba 2. Lakini pia hiyo ikumbukwe kwamba pia na wafanyakazi waliokuwa mamlaka ya usimamizi wa bandari pia sehemu yao nao walipata ajira katika kampuni hizi. Kwa kitengo namba 2 ambapo kati ya wafanyakazi 299 wameajiriwa kwa kampuni ya DP World na wafanyakazi 480 wameajiriwa katika kampuni ya Tanzania East Africa Gateway Terminal. Ndugu waandishi wa habari, vile vile napenda kuufahamisha umma hivi sasa serikali ya awamu ya sita kupitia TPA inaendelea kutekeleza mapendekezo ya mpango kabambe wa maendeleo ya bandari nchini kati ya mwaka 2020 mpaka 2045 Na programu ya uboreshaji wa uendeshaji wa bandari ambao ni mpango wa kitaifa National Project Management Information System. Mpango huu ambao umesajiliwa mwezi Oktoba 2023 na kupewa jina la Tanzania Ports Development na unagharimu dola za Kimarekani milioni 265. Mradi huu ukikamilika utapunguza siku za kuhudumia meli, utapunguza siku za kuhudumia meli zenye ujazo wa tani 150,000 DWT kutoka siku 10 mpaka siku 3. Ujenzi wa kituo cha reli na mtandao wake ndani ya bandari. Hii ni sehemu ya pili ya utekelezaji huu, ambapo tunategemea kwamba mradi huu utagharimu dola za Kimarekani milioni 119.955. Mradi huu ukikamilika utapunguza kiwango cha asilimia 98 cha shehena inayotoka bandarini kwa kutumia njia ya barabara na kupelekea kutatua tatizo la msongamano wa malori katika bandari ya Dar es Salaam. Ujenzi wa gati mbili zenye jumla ya urefu wa mita 500 ambao utagharimu dola za Kimarekani milioni 250. Mradi huu ambao tumekwisha kusaini mkataba. Mradi huu ukikamilika utawezesha ufungaji wa meli mbili kubwa zenye uwezo wa kubeba kila moja tani 50,000 katika gati hizo na zitafungwa kwa wakati mmoja. Mradi huu upo kwenye usanifu. Ujenzi wa bandari maalum ya Kisiwa Mgao Mtwara kwa ajili ya mzigo mchafu. Hii ni sehemu nyingine ya programu hiyo ambapo mradi huu utagharimu dola za Kimarekani milioni 171. Mradi huu umelenga kuepusha athari za kimazingira na kuondoa changamoto zinazotokana na kuhudumia mizigo hii katika bandari ya Mtwara. Kumbuke bandari ya Mtwara hivi karibuni imekuwa ikihudumia mzigo wa makaa ya mawe kutoka kusini magharibi mwa Tanzania, lakini pia na mzigo mkubwa wa simenti pamoja na raw material ya kutengeneza simenti katika bandari ambayo pia inatumika kuhudumia mizigo ya chakula, kwa mfano kama korosho na mizigo mingineyo. Kwa hiyo serikali kupitia TPA iliona umuhimu wa kuwepo na bandari maalum ambayo itajali mazingira, afya za watu, lakini pia kuwezesha wanaofanya biashara hii ya makaa ya mawe kuwa na bandari yao maalum pamoja na mizigo mingine ambayo haiwezi kuhudumiwa kwa pamoja na mizigo ya chakula. Uboreshaji wa gati namba 8 mpaka 11 zenye jumla ya mita 720 pamoja na maeneo ya kuhifadhi makasha ambayo tunategemea utagharimu dola milioni 220 unaolenga kuimarisha huduma za kibandari. Mradi huu utafanya pia kushirikisha sekta binafsi. Uendelezaji wa bandari kavu eneo la Kurasini, inaitwa Kurasini Logistics Center, mwanzoni nilitaja kama EPZA, lakini pia na bandari ya Ihumwa Dodoma. Kama mnavyofahamu kwamba reli imeanza kufanya kazi, nategemea kuna malalamiko mengine, lakini serikali wakati wote ipo kwa ajili ya kuhakikisha malalamiko yote haya yanafanyiwa kazi na tunaendelea kupata ufanisi ule ambao tunautegemea. Na niseme tu kwamba tuna vitengo vyetu maalum ambavyo vinapokea taarifa zote za malalamiko, tunaendelea kuviimarisha ili kuhakikisha mtu anapolalamika kabla hajafika sehemu nyingine mpaka kwenye social media huko, basi anakuwa amekwisha kushughulikiwa na tatizo hilo linaondoka. Lakini hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba kuna siku tarehe fulani malalamiko yatakuwa yameisha. Hicho tutakuwa tunadanganya umma, lakini tunachoweza kukisema ni kwamba tunatia juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaboresha kwa kuongeza miundombinu, lakini pia na kuimarisha ile kazi yenyewe ifanyike kwa wakati, kwa kujali vile viwango vya ufanyaji kazi bandarini, zile KPIs jinsi zilivyo, ili kuhakikisha kila mmoja anapata mzigo wake kwa wakati, ili tusiweze kuua biashara. Tutakachokifanya chote ambacho si sahihi, tunajua kabisa kitapelekea kuua biashara za watu wengi. Ni kitu ambacho tunaendelea kukiepuka. Nimetaja mafanikio mengi sana hapa ambayo tumekwisha kuyapata ndani ya muda mfupi. Mategemeo yetu ni kwamba tutakapokuja tena kukutana hapa kuongelea, tutakuwa tumepiga hatua kubwa zaidi katika kuhakikisha tunatatua hizi changamoto ambazo zinapelekea malalamiko. Ilikuwepo swali jingine kuhusu ofisi ya TPA Dodoma na kwamba bandari kavu itaanza lini. Kwanza niseme tu kwamba tunayo ofisi Dodoma, ofisi yetu ndogo Dodoma. Ipo jengo lile la Kambarage ghorofa ya 5, lakini pia bandari kavu ya Ihumwa tunategemea kuanza kuijenga, lakini kabla ya kuijenga tunategemea kwa kushirikiana na TRC kuanza kutumia eneo la TRC ambapo sasa tutakuwa tukitoa mzigo wa makontena reli itakapoanza kuyasafirisha mpaka Dodoma, ambapo clearance itaanza kufanyikia Dodoma kuelekea sehemu nyingine za nchi. Kwa hiyo mategemeo yetu katika kipindi cha miezi 6 ijayo, tulikuwa tunaanza eneo la Kurasini, Lakini eneo linalofuatia ni Dodoma. Kipindi cha miezi 6 ijayo tunategemea kwamba ujenzi na hapa utaanza, lakini pia kwa hatua za muda mfupi tutakuwa pia tumekwisha kuanza kazi kwa kutumia eneo lile lile la TRC. Lakini pia tuna bandari kavu maeneo mbalimbali, hizo tunazifanyia upembuzi yakinifu, tunategemea kuishirikisha sekta binafsi katika kuziendesha, na hizo tunazijenga kulingana na uhitaji. Swali jingine lilikuwa wateja wameendelea kulalamika. Nafikiri yule aliuliza swali alirifaa kwenye swali alilouliza mtu mwingine, nafikiri nimelijibu hilo kwamba si kwamba tunafurahia malalamiko, lakini tunachukua kila hatua kuhakikisha kwamba tunayapunguza, na tunayapunguzaje ni kuendelea kuongeza ufanisi kwa kila hatua. Si kitu ambacho tunategemea kukipata ndani ya usiku mmoja, lakini ni kitu ambacho tunategemea eventually kitapunguza sehemu kubwa ya malalamiko. Lilikuwepo swali la mwisho, alikuwa anasema siku za nyuma kuna kiongozi aliongelea kuhusu uwezekano, nafikiri uwezekano wa kwamba kuitumia bandari ya Dar es Salaam kuzalisha fedha nyingi, kwamba nafikiri mnarifaa alichokisema kwamba angekuwa na bandari ya Dar es Salaam angeweza kuilisha, nafikiri ni East Africa yote. Ilikuwepo hiyo kauli. Niseme tu kwamba alichokisema ni ukweli. Sekta ya bandari ni sekta ambayo inazisaidia sekta nyingine zote za kiuchumi. Kwa mfano, kilimo. Kama hauna bandari ambayo inaweza kusababisha tani 50,000 za mahindi zikasafirishwa, maana yake ni kwamba hakuna mkulima anaweza kukubali kulima tani 50,000 zikaishia huko zinakoishia. Lazima kuwepo kuna maeneo ambapo ataleta, atahifadhi, kuna utaratibu mzuri wa kupandisha kwenye meli, kuna conveyor belt na kuna meli za kisasa ambazo zinaweza zikaja zikachukua mzigo ule. Kwa hiyo unapoimarisha bandari ndipo unapoweza kuimarisha sekta ya kilimo. Unapoimarisha bandari unaweza kuimarisha sekta ya viwanda, kwamba kiwanda ili kuweza kupokea raw material lazima iwepo sehemu ambapo ile raw material itashushwa. Lakini je, zile finished product akitaka kuzisafirisha lazima iwepo sehemu ambapo anaweza kusafirisha hizo finished products. Lakini kuna mizigo ya madini, kuna ujenzi wa sehemu kubwa, kuna mitambo mikubwa inashushwa. Kwa mfano, isingewezekana kwa bwawa la Mwalimu Nyerere kujengwa kama bandari ya Dar es Salaam ingekosa kreni za kuweza kupokea yale majenereta makubwa, isingewezekana. Kwa hiyo kwa kulijua hilo na hili ambalo nawaambia, ndio maana nasema kwamba unapokuwa na bandari nzuri inaweza kuhudumia mzigo mkubwa wa aina yoyote, unaweza ukahifadhi, unaweza ukasababisha ukuaji mkubwa sana wa uchumi. Unapokuwa na bandari ambayo haina uwezo, sio tu kwamba unakuwa huwezi kukuza uchumi wako, lakini pia inaweza ikaua uchumi wako. Kwa mfano, kwa nini tunasema tunataka tujenge gati nyingi ili meli zisubiri? Meli ikisubiri kwa siku inalipa ni kati ya dola 25,000 mpaka dola 40,000. Zikiwa ni meli 10 ina maana kwa siku ni dola 250,000. Kama ni meli 10, ziko 30, ina maana ni 750,000 kwa siku. Maana yake kwa siku 10 ni dola milioni 7.5. Zikienda kwa siku 30 ni zaidi ya milioni 22. Dola milioni 22 anayelipa ni nani? Halipi mwenye meli, nalipa mimi na wewe, sisi ambao tuna consume product ambazo zimesafirishwa kupitia bandarini. Lakini kinacholipa moja kwa moja ni uchumi wetu. Kila mtu anapoagiza mzigo lazima atumie fedha ya kigeni. Anapotumia fedha za kigeni, fedha za kigeni unapata wapi? Kwa kufuata taratibu utaweza ukapata kwenye bureau de change ambazo zimepitishwa na serikali au benki. Wale wanapata wapi? Nchi yetu inapata wapi fedha za kigeni? Ni baada ya kusafirisha korosho, kusafirisha madini. Kwa hiyo reserve yetu anapewa mwananchi mmoja mmoja kwa kutumia fedha zetu zile, amebadilisha, amepata dola 5,000, anaenda kulipa kampuni la meli. Kwa hiyo sisi tukiuza korosho tunaenda kulipa kampuni za meli.